Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Leo ninahitaji kuzungumza jinsi ya kufaulu ndani ya kidato kipya ambacho umeingia. Najua kwamba kuna wanafunzi wengi ambao wameingia kidato cha kwanza, kuna wanafunzi wengi wameingia kidato cha pili, kuna wanafunzi wengi wameingia kidato cha tatu na wengine kidato cha nne. Lakini kwa sasa kila somo kwako ni jipya, right? Sasa ninahitaji nikuoneshe vitu vya kuzingatia ili utakapofika mwezi wa 11, mwezi wa 12 au utakapofanya mtihani wowote wa kitaifa ufaulu kwa viwango ambavyo shule ambazo zimeongoza kitaifa wanavyofanya. Kitu cha kuzingatia au kitu ambacho naweza nikakuomba ni kuomba usiache kusubscribe katika hii channel ili uwe wa kwanza kupata kila ninachokiupload kuhusiana na masuala ya elimu. Ndani ya channel hii tunapeana ushauri, mbinu mbalimbali za kuweza kufanya vizuri katika masomo yetu. Kitu cha kwanza cha kuzingatia kama umeingia kidato kipya, weka malengo ya kumaliza topiki zote kabla ya mwezi wa sita au ndani ya mwezi wa sita. Hii ni jambo la kwanza na la muhimu kuliko kitu chochote. Kama umeingia kidato cha kwanza au kidato chochote kile, jitahidi topiki zote za masomo yako ambayo unayasoma ndani ya mwaka wa masomo wako, ujitahidi umalize hizo topiki kabla ya kufika mwezi wa sita au mpaka mwezi wa sita uwe tayari umeshazikava topiki zote. Hii maana yake kwamba kuanzia mwezi wa sita kuendelea mbele utatumia nguvu nyingi kusolve past paper, kusolve maswali, kucover. Hii ni mbinu ya kwanza ambayo inatumiwa na shule zote ambazo zinafanya vizuri kuhakikisha kwamba wanafunzi wanacover syllabus mapema sana, wanafunzi wanamaliza syllabus ndani ya muda mfupi. Hii inakusaidia kwamba mwalimu anakuwa na wigo mpana wa kuweza kutoa maswali, kuwapa matesti na vitu mbalimbali ambavyo wamevisoma. Kwa hiyo ukiwa kama mwanafunzi ambaye una target ndani ya mwaka huu kufanya vizuri, kitu cha kwanza hebu hakikisha kabla ya kufika mwezi wa sita, sasa hivi tuko Januari, kabla ya kufika mwezi wa sita hakikisha umecover topic zote za masomo yako. No matter umecover kwa maana ya kwamba vipo kichwani, lakini jitahidi umezisoma zile topic zote. Hili ni jambo la kwanza la kuzingatia na nakuomba sana sana ulizingatie. Cover topic zote ambazo unahitajika kusoma. Kama ni biology, hakikisha umecover topic zote. Kama ni physics, kama ni chemistry, ni Kiswahili, English, hakikisha kabla ya kufika mwezi wa sita au mpaka mwezi wa sita uwe tayari vitabu umeshaviweka pembeni, yani umeshamaliza zile topic zote. Jambo la pili la kuzingatia ni kwamba anza kusoma kwa kutumia ratiba. Labda uliwahi kufanya mistake huko nyuma kwamba ulikuwa unasoma bila kuwa na ratiba, unajisomea somea tu. Sasa ni wakati wa kufanya mabadiliko. Anza kusoma kwa kufuata ratiba. Tengeneza ratiba yako ya wiki, tengeneza ratiba yako ya siku, tengeneza ratiba yako ya mwezi na mwaka mzima. Unaweza ukapanga kwamba labda ndani ya wiki kila siku nitakuwa nasoma labda masomo mawili, asubuhi moja nikiwa shuleni, nyumbani moja. Lakini ndani ya ratiba yako hiyo hakikisha kwamba masomo kama hesabu haulipi ratiba. Hilo ni compulsory ambalo lazima uwe unalisoma kila siku. Yaani kama umeweka kwamba unasoma Kiswahili na English, basi make sure kwamba na hesabu ipo katikati ambayo utasolve au utafanya. Usikubali kulala bila kusolve hesabu, kwa sababu hesabu ndo somo ambalo ni gumu na ukilifanyia practice mara kwa mara linakuwa ni part and parcel of your life. Kwa hiyo hautoliona gumu. Kwa kitu cha pili, hakikisha unaishi kwa kutumia ratiba. Ratiba, faida ya ratiba ni kwamba itakuondolea kupendelea somo. Unajua kama upendi somo fulani, ukilinyima ratiba utajikuta yale masomo unayoyapenda ndio unayoyasoma kila siku. Yale usiyoyapenda hauyasomi kabisa, kwa hiyo huyawekei mpango katika ratiba. Lakini ukishaweka ratiba itakulazimisha kwamba leo ni geography au leo ni physics, hata kama uipendi utaisoma kwa sababu ya ratiba. Kwa hiyo jambo la pili, badilika kuanzia sasa. Anza kusoma kwa kufuata ratiba. Hakikisha una ratiba unayoiweka unakuwa constant, yaani unasimamia ile misimamo yako, hauyumbishi kwa maana ya unaifuata ile ratiba yako. Jambo la tatu, kama kuna uwezekano, anza kusoma tuisheni. Yaani sasa hivi ndo muda sahihi wa kuanza kusoma tuisheni. Tuisheni inakufungua zaidi. Tunajua shule zetu hizi za labda za kata, labda walimu ni wachache, au shule unakuta ina walimu hawatoshi kwa maana ya masomo yote. Lakini unapoamua kusoma tuisheni, unamtafuta mwalimu au unaitafuta tuisheni ambayo inakupa kile kitu ambacho unataka. Tuisheni itakusaidia kucover topic nyingi kwa muda mfupi, lakini pia tuisheni itakusaidia wewe ndani ya muda mfupi utakuwa na uelewa mpana. Kwa hiyo ukirudi shule unakuwa kama vile unakazia maarifa, yaani unaongezea kile ambacho umekipata tuisheni. Kwa hiyo kitu cha tatu na cha muhimu ni kwamba zingatia, kama kuna uwezekano wazazi wana fedha, waombe uanze kusoma tuisheni. Noti kwamba usitumie pesa za wazazi vibaya. Hakikisha unapoenda tuisheni unasoma serious.
Nenda na spidi, jitahidi kuukomboa wakati. Kwa wasomaji wa Biblia, Biblia inasema kwamba tutembee tukiwa tunaukomboa wakati. Kwa hiyo jitahidi sana ukomboe muda, usipoteze muda sana katika mambo ya kitoto. Sasa hivi wewe ni machua, unahitaji uende na wakati. Kwa hiyo zingatia kwamba kama unahitaji kufanya vizuri pia jitahidi kutafuta tuition. Nimekupa hizi tips tatu na nitazidi kukupa tips mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe kuweza kufanikiwa katika masomo yako. Kama umeenjoy na hii video au unahisi hizi tip tatu zinaweza zikakuvusha, nikuombe basi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Is me Teacher D. You are welcome. See you next time.